Esther hajaweka hereni wala lipstick wala wanja wala hakupaka kucha rangi wala hakubandika yale makucha ya kipepo, hakubandika wala hakuweka kope na wala alikuwa hajatoboa kitovu wala pua. Alipopita mbele za mfalme aka-appreciate. Mfalme akasema huyu ananifaa. Wewe umetoboa pua, umeweka vipodozi vyote Mwanza nzima, umeweka wigi, umeweka hereni kubwa kabisa zina raundi, utafikiri saa hii bado hujapata mchumba wala kukuuliza. Unahangaika, unahangaika, unahangaika. Mungu amekujalia sura nzuri, unakalia kupaka tu, unapaka mavitu, unapaka. Hapo umeungua, hapo umeungua, hapo umebabuka, hapo umeungua, sasa umekuwa kama pepo. Unafikiri uzuri ndio kufanya vitu vya ajabu ajabu kiasi. Be original, kuwa kama jinsi ulivyo. Halafu mtangulize Bwana katika maisha yako. Jikague. Hujawahi kuona wanaume tunakuja na bukuta kanisani? Ushamuona mwanaume anakuja na bukuta? Wewe si unakujaga na bukuta? Hicho kimini si ni kama bukuta. Mtu anakaa kanisani, shaandaa kitambaa. Unaziba nini? Unaziba nini? Na haya naye yasema kama una pepo la zinaa tayari roho inakasirika. Mwenye pepo la zinaa yoyote yule, hiki kitu ninachokisema, ibada inakuwa chungu. Na bora ikawa chungu, yaani nimekueleza. Sisi ni barua. Kila unapokwenda wanasoma, wanaangalia. Zungumza yako, tembea yako, fanya yako mambo. Sisi ni barua. Unafikiri na hata waoni? Wanakaaga hapo wanaona sana. Tuna faida gani tunatoka ibadani wanaanza kutusengenya? Tena alikuwa ameenda kusema arokore. Na nyie wamama ndo mmezidi, nyie ndo mmezidi. Wamama ndo mmezidi kabisa. Hivi mnaonaga raha gani kuacha mapaja yenu nje? Mnaona raha ipi? Mtu anayejitambua mwenye thamani hawezi kukaa uchi. Unataka nini? Alafu natuambia unanena kwa lugha. Lugha gani hiyo ya kipepo hiyo? Unene kwa lugha huku uko uchi, unene sasa maana yake nini? Unatuambiaje sasa? Hata nguo unashona nguo ndefu lakini inaonyesha. Yaani mtu akiangalia anaangalia kila kitu. Ila ni ndefu. Una akili. Na ndio maana wamama kukosa wanaume mnaongoza. Hakuna mwanaume mwenye akili anaweza kuwa mwanamke wa staili hiyo. Labda naye awe na tatizo tu. Ifike hatua tumpe Mungu heshima. Yeye ndiyo anaangalia moyo, ila sisi tunaangalia nini? Na watu vue wote nguo sasa huko. Hivi mwanzilishi wa mavazi ni nani mzee? Mwanzilishi wa mavazi ni nani? Kitabu gani kinazungumza? Mwanzo. Tena Mungu anasema walipotenda dhambi wakajikuta wako uchi. Mungu akaona haifai mtu huyu kukaa uchi. Sikiliza, kukaa uchi kwa Adam na Hawa kuligharimu uhai wa mnyama. Mungu aliua mnyama akamchuna akawatengenezea mavazi Adam na Hawa. Some Biblia, ndio maana unakalia kutukalia uchi tu. Jinga gani huo mnatufanyia? Mnakuja kanisani, mnapita kule watu wanawasontea tu mikono. Chekishia, chekishia mlokole, mlokole, chekishia. Alafu ukisikia wanasema chekishia, alafu unafikiri wameona umependeza kwa vaa vizuri, kuwa kama Esther. Esther kavaa vizuri, hakupaka makorokoro, lakini alipopita mbele ya mfalme, mfalme akasema huyu ndiye nimemchagua kuwa malkia wangu. Wana mitindo eti wana mitindo, wanashona, wanabakiza mpaka uchi, wanafanya nini? Hakuwaona. Wakafanya na hivyo wakafikiria amelala. Mfalme akasema ninaona, ila toka. Wewe ni mke wa mtu. Kwa nini usijiheshimu? Kwa nini usivae vizuri ili mume wako apate heshima? Unapovaa vibaya mume wako anadharaulika. Sasa mmetubadilishia. Unaenda kushona gauni, mshono wa gauni umepasuliwa we mpaka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo ukinama hivi tunaangalia maziwa ule yalivyoachanishwa hapa, na ukiendelea hivi yanatokezea. Vitu gani hivi? Mshono gani hiyo? Yaani wanawake, unajua mtaikosa mbingu kimzamzae. Na ulivyo wa ajabu, unaenda mbele ya mwanaume unaongea naye kama amekaa unamning'inia, unaenda kumnongoneza ili tu yatoka yaone.
Sisi tunaomba uvae kwa kujistiri mwili wako. Umebeba mimba, usitushonee matenti zile za ajabu ajabu eti upate hewa. Hatuzitaki hapa. Matenti inalingana urefu na koti langu hili, huku una kitu eti upate hewa. Hewa ipi? Tembea na feni umefunga huku.